Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, alhamdulillah tushafika kwa vile viwanja viwili ambavyo tuliwaambia hapo awali ya kwamba kiwanja kimoja ni hiki hapa ambacho alhamdulillah amejitokeza mfadhili na akasema atakikomboa ili ujengwe msikiti hapa na gharama yake ni shilingi milioni 2. Alhamdulillah milioni 2 ziko tayari na shilingi 500,000 akatutaka tuanzishe jenzi la msikiti hapa. Basi tutafurahi iwapo tutaungana mikono ili tuweze kulikamilisha jengo la msikiti. Kiwanja kishakombolewa, na kiwanja cha pili ni kile kule, ni kiwanja cha kujenga madrasa ili wanafunzi wanaosoma katika madrasa ambapo kwamba tumewaambia kwamba hivi sasa madrasa kama ile ni nyumba ya mtu, kwa hivyo imebidi yani watoke baada ya kusoma pale wanafunzi muda wa miaka 6 kuanzia kwa corona, tukaonelea tuwalete hapa, lakini kuwaleta hapa ni mpaka tuwajengee madrasa, na mpaka dakika hii bado kiwanja cha madrasa hatujaweza kukikomboa, hatujapata wafadhili, na pia kuhusu ujenzi pia hatujapata ufadhili. Kwa hivyo tutafurahi iwapo Jumapili tutajumuika pamoja hapo Ronald Ngala ili tuweze kuchangisha pesa ambayo kwamba itakuwa kuweza kukamilisha jenzi la msikiti. Kama nilivyotangulia kusema, msikiti unataka kuendelezwa. Alhamdulillah, pesa iko ya kuanzisha na ya kununua na ya kulipia kiwanja, na pia tuweze kuchangisha pesa ambayo kwamba itakao kutufanya sisi tuweze kukomboa uwanja huu au kukikomboa kiwanja hiki na tuweze kujenga jenzi la madrasa. Na madrasa itakao kujengwa hapa ni madrasa ya kuwapokea wanafunzi ambao hivi sasa wanasoma au wanasomeshwa katika nyumba ya mtu binafsi, na hivi sasa ni miaka 6 wanafunzi kama hao walikuwa wakisoma, lakini kama tunavyojua si madrasa ni nyumba ya mtu. Kwa hivyo tumeonelea afadhali tuwalete kwenye madrasa has ambayo kwamba watakuwa wakisoma watoto wetu. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili, na hususan siku ya Jumapili kuanzia saa 3 Ronald Ngala, tusikosekane, tuwe pamoja tuweze kuchangisha. Na ni kama nilivyosema, mgeni wa heshima atakuwa ni ndugu yetu Ibrahim Babangida ambao ni mmoja katika marafiki zetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya ni maeneo ya Mtwapa, na maeneo haya kwa hapa tuliposimama ni sehemu ambayo kuna Waislamu wengi, lakini msikiti ulioko karibu ni barabarani kidogo, mbali kidogo. Kwa hivyo tumeonelea tutafute usaidizi ili angalau tuweze kujenga msikiti sehemu hii. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu, hii sehemu ina haja sana ya kupata msikiti, na pia kuna haja ya kupata hichi kiwanja ambao kiko hapa nyuma. Mwenyezi Mungu akitujalia tuweze kujenga madrasa. Manake pale watoto wanaposoma hivi sasa wamepewa nafasi kusoma katika nyumba ya mwenyewe ambao mwenyewe alhamdulillah amewaruhusu kwa muda wa miaka 6 sasa. Kwa hivyo imefika wakati hivi sasa wa madrasa itafute sehemu yao wenyewe ili waweze kujitegemea. Kwa hivyo ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, tunahitaji msaada ili tuweze kukomboa viwanja vyote viwili hivi, papatikane msikiti wa kusaidia umma ulioko hapa karibu, na pia watoto wetu waweze kupata madrasa ili waweze kujiendeleza. Hadha, salamu alaikum.
Na pia hatutusahau kumshukuru huyu aliyetuuzia kiwanja hiki, kwa sababu bei ya viwanja vyote viwili ni milioni 2.5. Hiki milioni 2.5 na hiki cha msikiti ni milioni 2.5. Lakini huyu aliyetuuzia kiwanja cha msikiti ametupunguzia shilingi 500,000. Kwa hivyo pia Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amtilie thawabu hizo katika mizani hasanatihi yaum alqiyama. Ahsantum, barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaada hapa tuko mtaa wa Bicharo ya katika maeneo ya Mtwapa, na hili jengo munaloliona ni madrasa, na wanafunzi hawa wanalala hapa hapa, yani wanasoma hapa hapa, yani wako boarding.
Na wako baadhi ya wanafunzi ambao hivi sasa wako majumbani wanakuja kusoma na wanarudi nyumbani. Na madrasa hii ilianzishwa kuanzia wakati wa corona. Tukisema hivyo tunamaanisha kwamba madrasa hii ina miaka 6 kuanzia iasisiwe, na kwa muda wa miaka yote hiyo watu wa nyumba hii wamejitolea fi sabilillah, alhamdulillah.
Kama mlivyoelezwa, sisi tutakuwa na maelezo mafupi tu, ni kwamba viwanja tumepata ni viwili, ambao kiwanja kimoja kitajengwa msikiti na kiwanja kimoja kitajengwa madrasa, na ikiwezekana pia tupate integrated school hapo hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukijaliwa, ndivyo tulivyokuwa tumpanga. Kwa hivyo tunawaomba Waislamu ndugu zetu mulipo nyote mulioko hapa Kenya na diaspora, tunahitaji usaidizi wenu, na usaidizi wenu tuko na paybill Abu Shuraim, Sheikh Abu Shuraim atawaeleza, lakini tunawaomba tu tujumuike pamoja hiyo Jumapili hapo Ronald Ngala CDF Hall, ili tushikane mkono ili tuweze kufanikisha hili jambo. Tutafanya mini harambee, alafu baadaye ndio tutaweza kufanya meja harambee, lakini kwa sasa tunawahitaji nyinyi Waislamu ndugu zetu, ili tushikane mkono tuweze kufanikisha jambo hilo. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, tushukuru, tuomba dua inshallah Mwenyezi Mungu awajalie hao wafadhili waliojitokeza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuona hali iliyo nzito katika mitaa yetu. Tuombea Mungu Mwenyezi Mungu awahifadhi, awajalie kila la kheri inshallah. Naomba Waislamu tujumuike kwa pamoja tuweze kulipeleka gurudumu hili mbele inshallah kwa uwezo wake, ili watoto wahifadhike, watoto wasome na waweze kupata natija inshallah, wakifika makwao pia waendeleze elimu hii inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, na vile vile pia tungependa kumshukuru na kumwombea dua aliyetufadhili katika nyumba hii kwa muda huu wa miaka 6. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na familia yake, na hawakutoa hii kwa sababu nyingine ila kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na sasa hivi pia wataka vile vile sehemu yao ni kwa mambo ya kifamilia inshallah. Kwa hivyo tunasema shukran, jazakallahu khair. Mwenyezi Mungu ajaze kila la khairi na jaza yao atakuta kesho yaumul kiyama.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.